Kata kiu yako na maji ya afya. Maji ni maisha.
Sasa mtu huyu amekuja mahakamani anashtakiwa na kosa la uhaini. Sasa anasukumwa na hali yake ya mguu ni mbaya na askari alijifunika kininja. Na mnafahamu kesi inavyoendeshwa, kuna maaskari wamejifunika kininja. Na tunasema sisi kama mawakili, kitendo cha mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu askari wa jeshi la magereza kuingia mahakamani wakiwa wamejifunika kininja ni kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kinyume cha uendeshaji wa kesi kwa misingi ya haki. Ni kinyume cha kuhakikisha kwamba mahakama inasimama kuwa huru. Utangulizi wa katiba yetu hii ambayo tunalalamikia, lakini katika utangulizi wake inasema kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Na kwa kuwa misingi hiyo yaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali yake husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na linalowakilisha wananchi. Na pia, na sasa hii ni ya muhimu, na pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila woga wala upendeleo wowote, na hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu zinadumishwa na kulindwa na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu. Hayo ndio makubaliano ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walivyoanzisha chombo cha mahakama, kwamba mahakama lazima iwe huru.
Kata kiu yako na maji ya afya. Maji ni maisha.